Wewe unakuja kutuambia, oh, alipanda mwanapunda. Kwanza amefanya makosa. Mtoto wa punda unapandaje na hata hajakuwa na nguvu? Unakuja unafanya Yesu mambo ya punda na kutumwa kuwa mwokozi wa ulimwengu mzima inaingiana wapi?
Ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Yesu alaihi salam, ni nani mwokozi wa ulimwengu? Mwokozi wa ulimwengu. Hii ni mada ambaye amechagua pasta jana, na sasa hivi anastaka kujifanya kwamba soda imekataa kuisha. Maliza soda pasta, njoo. Usisingizie soda, muda unakwenda. Soda weka pembeni, njoo ufundisha watu hapa kwa nini unawaongopea eti Yesu amekuja kuokoa Kenya wakati sio kweli. Sasa njoo hapa, dakika zako tuanze kuzihesabu. Chunga usiende na chupa ya watu, lakini ukimaliza soda unakuja taratibu. Uanze mada fasta kabisa, kwa sababu ndo mchagua mada. Utuambie ulichagua hii mada kwa nini, na kama hiyo mada itakataa kukusaidia, kuwa tayari kuwa Muislamu, na tutakupatia kazi kubwa huko msikitini ya kukuwa watchman. Kazi unayo tayari ukishakuwa Muislamu, usiwe na wasiwasi pasta. Frederick Onyango, nakusubiri ndugu yangu, sisi tuanze kufanya mdahalo wetu wa leo. Leo nimekuja na kijana ambaye ukimuona najua unashtuka. Kasim ako hapa. Yaani leo mimi sina kazi. Mimi leo napumzika tu. Kuna kijana hapa anakuja kukunyoa vizuri, ama tayari ushanyolewa? Aya, karibu.
Haya, kwanza Waislamu mlitoa ahadi kwamba tunaanza saa 9, yeah? Na mmekuja saa 11. Dalili ya uoga ya kwanza ni hiyo. Nimekuwa hapa tangu saa 9. Hizi maiki zenu vipi? Haya. Alafu mwenyekiti anaingia, badala aombe samahani anaanza na magugu, badala ya kusema kwa nini amechelewa, hazungumzi hilo. Haya, kwanza nashukuru sana kwa hii nafasi mmenipa ili kwamba niweze kuwahubiria Waislamu, mbatizwe mje kanisani. Kazi ya kuvaa kanzu muachane nayo, muingie kwa suti na tai na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi imenileta hapa. Kwa hivyo leo nimekuja kuzungumzia mada murua sana, kati ya Yesu na Muhammad, nani mwokozi unafaa utegemee, ni Muhammad au ni Yesu? Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, tega sikio kwa makini, kwa sababu najua hawa watu nimepata simu ikiwa mbali, nikaacha shughuli zangu nikakimbia kunusuru, maana tukiwaacha hapo wanaharibu sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kutengeneza, kwa sababu ukiwaacha hivyo wanatamba, huenda labda waseme mengine. Msomaji upo eh?
Kabisa.
Haya, mwalimu anza kutegesha muda, nilikuwa kidogo nakaribisha watu. Kwa hiyo ukiwa Mkristo wa dini yoyote, wewe usiwe na wasiwasi, kwa sababu tumefika, tuko hapa. Kwanza nipatie Mwanzo 50:26.
Haya, kitabu cha Mwanzo.
Hiyo ni zawadi ya mwalimu aliyetoka. Ameuliza Wakristo wakiwa wanafundisha. Nani aliambia mziko kwa masanduku? Hiyo ni posho lake, ndio niingie kwa mada. Soma hiyo kwanza,
Mwanzo.
Mwanzo soma.
Mwanzo 50, acha nifike hapo.
Mwanzo 50:26. Nisaidie hiyo, twende.
Haya, Mwanzo 56 inasema, niko salama.
Uko salama lakini eh? Nimefurahi kuwaona.
Salama salmin.
Asante.
Mwanzo 56 26.
26. Yani andiko la mwisho kwenye kitabu, twende.
La mwisho hizi inasema, basi Yusufu akafa
Na kweli alienda, hayuko nasi. Yusufu akafa, eh?
mwenye miaka 110,
Alikuwa na miaka 110 Yusufu aliyetwenda tuacha, twende.
wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri.
Walimpaka dawa wapi? Ndio maana Wakristo tunazika kwenye masanduku. Kama hujui njoo tukubatize. Hiyo ndio maana tunafanya hivyo. Mada leo tunayozungumzia kati ya Yesu na Muhammad, nani ambaye ni mwokozi wa kutegemewa? Utajuaje mwokozi? Wacha kwanza tuanze na Yesu, tusikie Mungu alisema nini zamani. Nipatie kitabu cha Nabii Isaya.
Isaya.
Isaya 49 verse 6. Tusikie Mungu anasemaje kuhusu nabii wake ambaye ameweka utabiri wa Yesu. Ukishajua ukweli kama Muislamu unataka kuona kubatizwa, kubali.
Janja janja tusiweke, twende.
Isaya 49 mstari wake ni wa 6.
Aya mstari wa 6 soma. Safi.
Haya 6:6 muhimu inasema, naam, asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ila kuyainua makabila ya Yakobo
Mungu anasema hivi. Ili kuziinua kabila za Yakobo
na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
walio zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
upate. Subiri kwanza, utabiri wa kwanza prophecy kuhusu Yesu inasema, naam, asema hivi, kuna koma pale chini. Neno dogo sana hiyo, mtumishi wangu. Mungu anatabiri kuwa Yesu mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo. Oh, kumbe kazi ya kwanza Yesu alikuja kufanya ni kuinua kabila za Yakobo, Isaya ametabiri. Kazi ya pili anasema zaidi ya hayo. Kumbe Yesu ni zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho. Si mwisho, elewa Kiswahili. Kuna ends na kuna end. Hata miisho ya dunia. Kumbe Yesu anakuwa nuru hata miisho ya dunia. Tuulize Yesu, ni kweli wewe ni nuru ya dunia? Yohana 8:12. Nisaidie na hiyo.
Yohana 8.
12.
Yohana 8:12.
Safi kabisa.
Katika waandishi wanasema hivi, 8:12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Safi. Yesu aliwaambia tena akasema, tosha. Kumbe wale wote wanafuata Yesu wanakuwa na nuru ya uzima. Ukiacha Yesu ufuate mtu mwingine unakuwa na giza. Kwa ukitaka nuru unakwenda kwa Yesu. Ukiacha Yesu umekubali giza. Narudi kwa Biblia tena. Hebu Muhammad kidogo anasemaje kuhusu hilo jambo? Mwalimu wangu nipatie kitabu cha Qur'ani sura 46 aya 9, tumuulize anasemaje jambo hilo, twende.
Qurani 46:9.
Aya 9. 9 9.
Haya 49:9
46 9.
46:9.
Nambari ya 4, twende.
Haya sadakta.
Safi.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema kwa sisi tukifuata Muhammad anasema yeye si kiroja. Najua hapa ni siaki Kiswahili kidogo mtihani. Kiroja maana yake hana tofauti na wale walimtangulia. Endelea.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kwa hiyo ukifuata Muhammad anakuambia yeye hajui vile atafanywa, hata wewe unayemfuata juu utafanywaje. Yaani follow me at your own risk. Malizia.
Inasema sifuati ile aliyofunuliwa kwangu, na si kuamia lolote ila mimi mwonyaji tu, ninayadhihirisha kila linalohitajia.
Safi. Ehe. Imekauka. Kwa hiyo nikienda kwa Muhammad amenikataa, narudi tena kwa Yesu. Narudi kwa utabiri wa Yesu. Mwalimu wangu nipatie kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo 49:10.
Haya, yaani 40 leo mingi sana.
Nyingi sana, twende.
Haya, 40 ngapi?
49:10.
49:10.
Safi.
Haya, sadakta inasema hivi, inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Wala hata ambaye. Safi.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake na katika mzabibu mzuri.
Ehe. Subiri. Mungu anatabiri tena sehemu nyingine, anasema kuhusu mtumishi wake Yesu. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Tunamuita Yesu the Lion of Judah kwa sababu amezaliwa mlango wa Yuda. Wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Ishara yake atafunga mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Oh, kumbe Yesu anakuja na ishara ya punda. Tunarudi kwa unabii wa pili, Zakaria 9:9. Leo aya za 9 ni nyingi, twende.
9:9.
Inaonekana kuna ufufuo kwa mbele.
9:9 Zekaria inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako,
Safi. Furahi sana binti Sayuni. Safi. Mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu.
naye ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana wa punda, mtoto wa punda.
Basi utabiri wa pili unasema Yesu, ndugu zangu, kwanza ni mnyenyekevu, ana wokovu, ni mwenye haki. Ishara yake anaingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda. Kwa hiyo ukitaka kujua nabii wa dunia nzima ambaye ni Mwokozi, anakuja Yerusalemu na punda. Kwa hiyo kama ni Muhammad, ukija kutoa njoto wapi Muhammad alipanda punda akaingia Yerusalemu? Leo nifanye kazi kubwa hata kuwashinda nyinyi ukitoa hiyo. Kama hakuna, twende kanisani. Tuulize Biblia msomaji.
Huyu aliingia Yerusalemu na punda ni nani? Yohana 12:12 soma.
Haya 12:12 kitabu ni cha Yohana.
Safi kabisa.
Inasema hivi. Nayo siku ya pili yake, watu wengi, hebu nirudie kidogo mwalimu.
Nayo siku ya pili yake
Inasema nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kuenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Wakafanyaje? Safi. Wakisemaje? Hosana. Safi.
Inasema na Yesu alikuwa amepata mwana punda, mwana wa punda, kama vile ilivyoandikwa,
Na Yesu halafu kuna neno akampanda
akampanda punda, mwana wa punda, kama vile ilivyokuwa imeandikwa.
kama basi. Kumbe Yesu ndiye alikuja fulfill prophecy, aliingia Yerusalemu na mwanapunda akampanda kama vile ilivyoandikwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndiye Mwokozi, ni mnyenyekevu, ana wokovu, ni mwenye haki. Kwa leo ukituambia Muhammad tumfuate, nisaidie kwanza, wapi ana wokovu? Wapi ni mnyenyekevu? Wapi ana haki? Maana haki maana yake hana dhambi. Petro wa kwanza 2:21 na 22 soma.
Petro wa kwanza
Ukitaka kufuata nabii ambaye ni Mwokozi, jambo la pili lazima hawe hana dhambi, ni mwenye haki, ana wokovu. Maneno matamu soma.
2 ngapi?
Petro wa kwanza 2:22, twende.
22 nasema, lakini imetukia.
Petro wa kwanza unasoma ngapi?
Haya ni ukuwa wa pili,
Wa kwanza 2:22 soma.
wa kwanza 2:22.
22. Safi.
Inasema hivi, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye wala. Kumbe Yesu peke yake ndiye Mwokozi ambaye alikuwa hana dhambi. Yesu alikuwa hana dhambi, ameingia duniani bila dhambi, akatoka kama hana dhambi. Lakini manabii wote, nipatie Warumi.
Warumi.
Warumi 3:23 soma.
Haya, Warumi 3.
Ibrahimu alikuwa na dhambi, Daudi alikuwa na dhambi, wote manabii soma.
Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Safi. Inatosha. Kumbe Yesu ukimfuata kama Mwokozi, Yesu hana dhambi. Twende kwa Muhammad. Wewe unataka tukufuate leo, ulikuwa na dhambi kama wengine ama wewe mtakatifu kama Yesu? Qur'ani 47:19, nisaidie na hiyo.
47.
19 soma.
Haya, 47:19.
Safi kabisa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, jua ya kwamba hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua ya kwamba kweli kabisa.
Naomba magufira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Basi kwa Muhammad anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake na dhambi za Waislamu wanaume na wanawake. Oh, kumbe dhambi alikuwa nazo. Tuulize Qur'ani, Yesu alikuwa na dhambi ama alikuwa hana? Qur'ani 19 aya 19. Kumbe Yesu ndiye Mwokozi mwenye haki ambaye hana dhambi. Mambo mazuri, twende.
19:19 Suratul Maryam inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Safi. Ndio hiyo. Malaika alimwambia Mariam ili imekauka. Kumbe Yesu ni mtakatifu kulingana na Qur'an na Biblia, hana dhambi, ni mwenye haki, ana wokovu. Turudi kwa kazi ya Yesu. Yohana 10:10, Biblia inasemaje? Twende.
Yohana ni 10:10
Ukitaka kufuata Mwokozi lazima uchunguze dalili, si uangalie jina, angalia kazi yake, dalili na utabiri unasemaje? Twende.
inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
kisha kumbe Yesu alikuja ili tuweze kuwa na uzima kisha tuwe nao tele.
Tele.
Ndio maana ukiangalia kibibilia aliponya vipofu, viwete, viziwi, akafufua wafu. Kila mwenye ugonjwa, nipatie Mathayo 9:35. Hakuna mtu alienda kwa Yesu akarudi vile alikuwa. Kila aliyekwenda kwake alipata uponyaji. Hata leo mkija mnisaidie, nani alienda kwa Muhammad akapata hata kikombe cha maji? Toeni moja. Mkija toeni, twende.
Mathayo 9:35 inasema, na Yesu alipokuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Safi. Na Yesu halafu Basi kumbe Yesu alizunguka akihubiri, akiponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna.
Kwa nini Yesu aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna? Mathayo 28 aya 18, soma.
Mathayo 28.
Safi.
Maandiko yatoka kichwani hayo kweli.
Viwanja vya Foki, twende 28:18 Mathayo, soma.
Aya 28 ngapi? Aya 18 nasema Yesu akaja kwao akasema nao.
Yesu alikuja kwao akasema nao.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Subiri. Kumbe Yesu alikuja, aliponya vipofu na viwete na magonjwa yote kwa sababu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Tuulize Muhammad, wewe unajua hiyo habari? Qurani 7:188, soma. Tuulize Muhammad, una mamlaka safi hivyo?
Qurani
Asante. 188.
7:188.
Kweli kabisa.
Suratul Araf inasema hivi, yeye ndiye atakayekuumbeni katika nafsi moja.
Ndio hiyo. Ya 788.
188.
7188, soma.
188 walikuwa 189.
Safi.
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Sema. Rudia tena, anza vizuri.
Inasema sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara ila apendao Mwenyezi Mungu.
Sema Muhammad. Oh, kumbe Muhammad ukimfuata hana mamlaka. Hana, completely hana. Kama anayo toeni hata moja. Ukitaka manabii mwenye mamlaka unamfuata Yesu. Ukienda kwa Muhammad anakuambia usinifuate, sina mamlaka. Maana kweli alikuwa hana. Kujiondolea madhara hana, kujipa nafuu pia hana. Kama hana mamlaka alitumwa wapi? Kwanza twende kwa Yesu, tukuje kwa Muhammad. Yohana 17:18, Biblia inasemaje? Safi huko.
Yohana 17:18.
Safi kabisa.
Kitabu cha Yohana 17:18 inasema, inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Kama vile Yesu alitumwa ulimwenguni, twende.
nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Oh, kumbe Yesu alitumwa ulimwenguni. Yeye pia akatumana ulimwenguni. Yesu alitumwa ulimwenguni kwa kina nani? Yohana 17:2. Safiri na huko.
17:2 inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Safi. Safi. Awape. Kumbe Yesu alitumwa juu ya kila mtu ambaye ana mwili. Swali liko hapa leo. Nani ambaye yuko hapa na hana mwili? Mkono juu. Hakuna. Hata Waislamu nakubali Yesu ndio mtume wenu. Kwa hiyo kwa Muhammad tokeni. Tuendelee mwalimu wangu na Bwana Yesu. Kazi nzuri. Tuulize Muhammad, ulipotumwa uliambiwa nini? Suratu Yasin, twende aya 6, 36 6, Qur'an nasemaje? Safiri na huko.
36 aya 6.
Aya 6, safiri.
Aya sadakta, acha nifike hapo mwalimu wangu. Inasema hivi 36:6, ili uwaonye watu ambao hawakuonywa na baba zao wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
Safi. Kumbe Muhammad alipokuja, instruction ya kwanza alipewa, aliambiwa nenda, lakini uonye watu ambao hawakuonywa baba zao, na kutuma Lodwar, peana chakula kwa watu ambao wana njaa. Ina maana yule ameshiba usimpe. Specific. Kwa Muhammad amekuja kuonya watu ambao hawakuonywa. Watu ambao hawakuonywa wanapatikana wapi? Mwalimu wangu nipatie Qur'ani 26:214, soma na hiyo. Hey, mambo mazuri haya.
26 214.
214. Qur'ani hiyo. Safi kabisa.
Haya.
Leo tuna kazi mpaka kitaeleweka hapa mpaka saa 2 usiku. Leo mna kazi Waislamu, twende.
Inasema na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Safi. Na uwaonye jamaa zako Oh, kumbe Muhammad aliambiwa aonye tu jamaa zake wale wako karibu na yeye. Sio siaya. Wewe usivae kanzu mjaluo neno inaitwa ati Abubakar Otieno. Hapana, si kazi yako. Kwa nini? Qur'ani 34 aya 44, nisomee na hiyo.
Haya.
Twende.
Qur'ani 34 44.
44. Safi kabisa.
Haya, sadakta inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Amalizia haya mwisho, naomba muda wangu umekatika. Naam.
30 na ngapi?
34 44.
34. Haya, wacha kidogo tu mwalimu wangu. 34 44.
44. Najua ukula brace mwalimu na ngiringiri ndio inakuwa matatizo. Twende.
Nasema wala hawa Arabu
Hawa Arabu hatukuwapa kitu.
hatukuwapa vitabu kabla ya hiki kitabu, hawakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yake.
Wala hatukuwapelekea. Basi
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
kwa Muhammad kutuma kwake ni kwa Waarabu peke yake, jamaa zake. Nyinyi ambao ndugu zangu hapo weusi, achaneni na Muhammad, njooni kwa Yesu mwokozi wako, ubatizwe, umkubali. Mwenyekiti, muda umeisha eh? So unasalimia kwanza, unasema umeisha.
Wewe umemaliza mambo yako, ondoka.
Umesema Muhammad ametumwa kwa wale ambao baba zao hawajaonywa. Kenya baba zetu hawakutumiwa mtume. Mitume yote walikuwa Israeli. Tanzania hakuna. Kwa hivyo Muhammad wote Kenya, Tanzania. Yaani umefundisha Uislamu kwa njia ya nyuma tu. Alafu anatetea kuzikwa na sanduku. Anatoa mwanzo habari za Joseph, eti wewe mnatakiwa muzikwe na sanduku. Alafu yeye anajua Yesu amezikwa kama Waislamu bila sanduku na sanda tu. Kwa hivyo anajua Yesu Muislamu kama Waislamu, lakini wao wanafuata mambo mengine. Yaani Onyango ukifundisha fundisha hapa, wakati mwingine angalia, kuna watu kidogo akili zetu bado hazijazeeka. Tunaweza tukachambua maneno haraka haraka. Umewekwa hapa dakika 20 ufundishe mada kidogo tu kati ya Nabii Muhammad na Bwana Yesu, nani katumwa kwa ulimwengu wote? Wewe unakuja kutuambia oh, alipanda mwanapunda. Kwanza amefanya makosa. Mtoto wa punda unapandaje na hata hajakuwa na nguvu? Unakuja unafanya Yesu mambo ya punda na kutumwa kuwa mwokozi wa ulimwengu mzima inaingiana wapi? Kwa hivyo nataka nimuite kijana mdogo, sitaki nikukandamize sana. Kasim huyu hapa ni kama babako, muhurumie sana, usimwangamize, muhurumie sana. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huruma ni estate bwana. Hapa hakuna kuhurumiana. Maandiko yanaongea, lakini mwalimu amenipa kazi kubwa sana.
Sana.
Kabla ya kwanza tumuhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwalimu ametoa maandiko kama namba plate ya gari. Ametoa maandiko mengi, lakini mimi nimekaa pale nikisubiria andiko moja tu ambayo inasema Yesu ametumwa kwa watu wote. Napata Yesu amepanda punda. Oh, mara Yesu ameingia Yuda, mara Yesu ameenda Yerusalemu. Si tunakubali ndo sehemu aliyotumwa. Kwa nini asipande punda aende Yerusalemu? Ndo sehemu aliyotumwa. Kwa hivyo point number 1, mwalimu, maandiko yote uliotoa ya kudhibitisha kuwa Yesu ametumwa kwa watu wote umeinterpret kwa vile unavyotaka wewe. Tukianza na andiko ya nuru, kusema kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu haimaanishi ametumwa kwa ulimwengu mzima. Na Yesu ndio mtu wa kwanza ambao hana hata mwanafunzi mmoja ambao ako na jinsia nyingine isipokuwa wanafunzi wake wote walikuwa Waisraeli, kwa sababu anajua alitumwa kwao. Ukija kusema Yesu ni nuru ya ulimwengu unakusudia nini? Na Biblia inajua Yesu ametumwa Israeli peke yake. Sasa ikisema Yesu ni nuru ya ulimwengu, makusudio yake ni nini? Kwa sababu unaona mwalimu Onyango hajaelewa hapo vizuri. Twende 12:19 Yohana ili Biblia itufundishe, ukiona neno ulimwengu inakusudiwa nini?
Aya 12:19 Yohana inasema, basi Mafarisayo wakatazamana wao kwa wao,
Changamka. Wakasemaje? Ehe.
wakamuona kwamba hamfai neno lolote.
We. Sawa.
Tazama,
Wakasema tazama.
ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Ulimwengu umekwenda nyuma yake. Endelea.
Inaendelea kusema, palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Palikuwa na Wayunani. Safi. Sawa.
Inasema basi hao waliokwenda, Filipo.
Watu waliokuwa wanakwenda kufuatana na Yesu hao ndo wanaitwa ulimwengu. Kwa hivyo ikisemekana Yesu ni nuru ya ulimwengu, anakusudia wao waliofuatana naye. Haikusudii watu wa Siaya, watu wa Kenya, watu wa Amerika, hapana, inakusudiwa wao. Ushahidi mwingine ni kwamba Bwana Yesu anakataa na anapiga marufuku injili isitoke nje ya Israeli, na wanaotoa injili nje ya Israeli wengi wanatafuta sadaka. Ndio maana hapa mwalimu anang'ang'ania, wapi Muhammad amepeana kikombe cha maji? Kikombe cha maji wapi? Muhammad anapeana zaidi ya kikombe cha maji sallallahu alaihi wasallam, anakupa uhai. Unaona uhai, uhai wa moyo ndio unakuwa hai. Wewe usipomfuata ni mayit. Sasa uhai mzima unapewa alafu unakataa. Narudi hapo kwa kikombe cha maji, tumalize hapa upande wa Yesu kwenda kufuatana na watu na kuweka masharti kwa injili isitoke nje ya Israeli. 10:23.
10:23.
Hawezi akawa nuru ya mataifa wakati anaweka sheria kama hii. Anza 3, anza 5.
Nianze 5.
Changamka.
Aya 10:5 inasema, hao thenashara
Inasemaje? Hawa wanafunzi 12
Yesu aliwatuma akiwaagiza
Yesu aliwatuma akawapatia maagizo akisemaje?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Msiende kabisa njia ya mataifa.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Wa nini? Wala mji wa Samaria msijaribu kuingia. Bwana Yesu ndo anatoa amri, waende wapi?
Afadhali
Afadhali nyinyi wanafunzi wangu
shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wapi? Ya hiyo ndo injili ya ukweli, ilikuwa inaenda kukondoa waliopotea nyumba ya Israeli. Injili zingine zinazokuja nje ya Israeli ni injili ya kutafuta sadaka na tumbo tu, na ndio maana Yesu alikuwa anafanya miujiza yote na anasema sitaki sadaka, lakini wasaizi hebu